Habari hii inatokea Arusha na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kupitia kwa katibu mwenezi wake Ramsey Cyprian kimepongeza hatua wanachama wa CCM na wananchi wa kata ya Ambureni kurudisha vitu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi kata ya Ambureni vinavyodaiwa kuwa ni rushwa kutoka kwa mgombea anayetia nia ya kuomba kuteuliwa kuwa diwani wa kata hiyo na chama hicho. Mgombea huyo aliyetuhumiwa kufanya hivyo ni Faraja Mariaki ambaye ni diwani aliyemaliza muda wake.
Kufanana na hili lilitokea siku 4 zilizopita katika kata ya Ambureni, bado pia ni ndani ya mkoa wako, japo kule ni Meru kama sio Arumeru.
Ndio
Inahusiana na ile kata ya Ambureni, kuna watu walirudisha vitu walivyodai ni rushwa kwenye ofisi za chama za kata, vikimhusisha mgombea aliyemaliza muda wake ambaye ni diwani Faraja Maliaki. Kama chama mmefikia hatua ipi ya kuchukua hatua juu ya kile kilichofanyika pale?
wanachama walitimiza ahadi namba 4 ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, rushwa ni adui wa haki, sitotoa wala kupokea rushwa. Mimi nimeona mitandaoni na chama kimeendelea kuchukua hatua kwanza katika kuhakikisha, je, jambo hilo ni la kweli? Ni kweli diwani huyo alipeleka hivyo vitu? Na vikao vinaendelea. Kwa hiyo wanachama wale, na kama ni wanachama na kama ni jambo la kweli, na tunajua ni wanachama wetu, kwa kweli walitimiza ahadi namba 4 ambayo rushwa ni adui wa haki, hawatotoa wala kupokea rushwa. Na jambo hilo linaonyesha kabisa, kwa sababu ukiona wewe ulikuwepo madarakani alafu sasa hivi unaanza kutoa mara hiyo, mara sabuni, mara sijui sukari, mara majani, mara sijui tisheti, mara nini, na ulikuwepo madarakani, maana yake wewe haukufanya kitu kwa miaka 5. Ndio maana unataka kutumia nguvu kubwa, kwa sababu haiwezekani ungekuwa umeleta maendeleo au ukaanza kutoa tu vitu, mara sijui umeleta sijui leo, mara unasikia watu wengine wamesema nimepeleka simu, mara nimepeleka hivi, na ulikuwepo madarakani kwa miaka 5. Maana yake wewe hutoshi kuendelea kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kama kweli amefanya hivyo, vikao najua vitaamua sahihi na vile wananchi na wanachama walivyotuelekeza. Haiwezekani tumekupa miaka 5 alafu unaanza kutuletea vitu vidogo vidogo, sukari, sijui nini, sabuni, tisheti, na tumekupa miaka 5 ya kutufanyia. Utakuwa utuoneshe barabara, utakuwa utuoneshe shule ulizozisimamia, utakuwa utuoneshe madaraja, utakuwa utuoneshe vituo vya afya, utakuwa utuoneshe namna gani madawa yanapatikana katika zahanati zetu, katika vituo vya afya, katika hospitali zetu. Nitakuwa tuoneshe namna gani vijana wamepata mikopo, nitakuwa tuoneshe namna gani vijana wakina mama wanufaika na mikopo ya halmashauri, nitakuwa tuoneshe ni walemavu wangapi wamenufaika na mikopo ya halmashauri ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema hivyo itawezesha 2% watu wenye ulemavu. Ukimwona mgombea amemaliza miaka 5 na anahaha namna hiyo, maana yake hakufanya chochote.
Na imani hapa inaonekana ni kubwa kwa wananchi hawa au wana CCM hawa kupeleka vitu ofisi za chama. Wanakiamini chama, ama tafsiri yake ni nini? Kwamba chama kinambeba mgombea au ni nini wewe unaiona hapa mwenezi?
Tafsiri yake wametaka kukithibitishia chama kwamba kuna mtu ametuletea vitu hapa kwa njia ya rushwa, hivyo tunaomba mchukue hatua. Maanake wamekuwa wanachama waadilifu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Maanake wamepeleka kukithibitishia chama katika ngazi husika ya kwamba yuko diwani amefanya 1 2 3. Kwa hiyo huo ni uaminifu kuvirudisha katika ofisi za chama za ngazi ya juu yako.
Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 0.